Mwenyekiti wa Bodi ya Taasisi ya Wanasayansi Academia TAS, Profesa Yunus Mgaya amesema upo umuhimu wa kushirikiana na wanadayaspora katika kukuza uchumi wa nchi kupitia sekta ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mgaya amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kueleza kuwa lengo la jukwaa hilo ni kushirikisha wadau wote wanaoona umuhimu wa kuendeleza juhudi za taifa katika uwekezaji kwenye elimu na uzalishaji kupitia teknolojia na ubunifu.
Tarehe 15 mpaka tarehe 17 kwa siku tatu, Akademia ya Sayansi Tanzania au Tanzania Academy of Sciences ambayo makao yake yako hapa COSTECH, tulipewa jukumu na wizara tushirikiane na Watanzania wanaoishi nje ya nchi, wengine wanatumia neno ughaibuni, na sisi tulioko ndani ya nchi. Hawa diaspora ni Watanzania ambao wako nchi mbalimbali ughaibuni, na kule waliko wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye nchi walipo, na wana vipaji mbalimbali, ni wataalamu wa vitu mbalimbali. Sasa sisi tunafahamu umuhimu wao kiuchumi, tunafahamu umuhimu wao katika kuendeleza sayansi na teknolojia nchini hapa. Shirikiane nao tuandae mkutano huu ambao utakuwa unatengeneza jukwaa la pamoja la kuzungumzia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na tutakuwa na diaspora kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Ulaya, Uingereza, Ujerumani na nchi nyingine. Na hapa Tanzania tumekaribisha washiriki kutoka kwenye taasisi ambazo zinashughulika na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini pia sekta binafsi.
Naye Profesa Faustin Kamzola kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro anasisitiza ushirikiano wa wanadayaspora ili Tanzania iweze kupiga hatua kimaendeleo, na ni jukumu la TAS kushauri na kusaidia serikali katika masuala ya sera, kanuni ili kuleta maendeleo kwa taifa.
Maendeleo ya sayansi katika nchi yoyote ni muhimu, na hasa kwa kuzingatia kwamba rasilimali kuu ambayo imeweza kuendeleza nchi yoyote ni rasilimali watu. Na rasilimali watu ni kwamba lazima utumie popote pale walipo. Kuna nchi za wenzetu ambazo zimeweza kutumia diaspora yao vizuri, nchi kama Israeli, nchi kama India, China na Uturuki na hata baadhi ya nchi za Kiafrika. Kwa hiyo sisi tukishirikiana, sisi tulio ndani na wenzetu ambao wako nje na wale ambao wako nje, sisi tukishirikiana nao, maanake ni kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa, kwamba kuna wanasema katika kuongeza thamani katika maisha ya binadamu. Sisi hapa tuna changamoto za maendeleo kadhaa. Ina maana kwamba kama umesoma nje, unaweza hata kile ulichokisoma nje kule kisiwasaidie sana kuliko kupata tuseme kutatua matatizo ya hapa.
Hii ni Daily News Digital, nami msomaji wako ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.